Haijulikane una nguvu, Mungu wa mbinguni, julikane upo Mungu wa Eliya, na ijulikane
Baba, oh, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, oh, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Na ijulikane wakomboa, Mungu mwenye nguvu, na ijulikane wakomboa, Mungu wa mbinguni, na ijulikane upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba Mungu wa mbinguni.
Yesu, Baba, Yesu, oh, na ijulikane kwamba upo oh, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Usikubali kurudi nyuma,
Niruk ashuko siadi.
tulia ndani ya Yesu, kaa kwa Mungu vizuri, maana umesikia hatari.
Ndio Enkai tiatua Yesu. Totona tenkai esidai. Amu itoning'o batisho.
Na wale watu ukiona wale watu ambao kama vile tuliona kwenye mkutano,
Enaa enagira aduaa tentumo.
wale ambao unasikia alikuwa unaona anafanya vitu, anajaribu kushikwa, ni hawezi, ni kazi ngumu kumshika, kumfungua atolewe hiyo haya mapepo kutoka ni shida.
Nejo ibung'i basi kegol oladuo tung'ani. Peelakuni enyamali sapuk.
Ni mtu wengi wao ni wale walikuwa wamejua ukweli na wakarudi wakaacha.
Ore enkumoi enye lootayioloito apa esipata neshuko.
Sasa haya mapepo yenye nguvu zaidi yakawarudia, yakaja na nguvu, ili wakae sasa kwa lazima kwa ile nyumba yao, kwa ile nyumba yao.
Ore lelo pepoi oota engolon neshukokino engolon. Peetoni netoni te lasima tiatua ina aji.
Wewe hutaki, lakini wanakaa kwa lazima, maana kuna kitu shetani yeye anakubembeleza.
Meyieu kake etoni te lasima. Meeta entoki nikimbembelesaki shetani.
Vitu vyake ni lazima, ni nguvu, nguvu, nguvu.
Ore ntokitin enyenak naa tengolon ake ees.
Sio kama Mungu wetu, sio kama Yesu wetu, maana Yesu wetu ni hiari.
Ore Enkai ang' naa eyieunoto.
Anataka wewe mwenyewe ukubali, kama ni wokovu ukubali mwenyewe,
Iyie openy tenaa eyieunoto niruk openy.
kama ni kukaa vizuri ni kukae wewe mwenyewe vizuri,
Tenaa aton esidai naa iyie oiruk niruk openy.
uamue wewe mwenyewe, free will, yaani ujichagulie mwenyewe uzima wa milele, ujichagulie uzima wa milele ama mauti milele.
Iyie openy makewon. Agelaki enkishui enkarasi. Ashu enkishui ontarasi ashu enkiba ontarasi.
Umpende Mungu kwa hiari yako ama shetani umpende.
Pinyor Enkai teyieunoto.
Una maana ukishaweka picha tu utakuwa unakumbuka, ukiona tu unakumbuka.
Neeku tenidol ake
Na mwisho huyo mtu atakutembelea usiku.
ore ilo tung'ani nikiparan kewarie.
Hiyo roho ya hiyo mtu, sio hiyo mtu real, lakini hiyo roho yake na ile roho ilikuwa pepo chafu ilikuwa ndani yake, anakuja
Ilo tau lilo tung'ani nikiparan. Nelotu ilo ina kiyang'et apa namanya nikilotu aparan.
anakufuata na mnakuwa na uhusiano na ushirika naye, na mwisho atakukamata na wewe muende kuzimu naye.
Nikisuj. Nitumutumu naboisho oninye. Ore enabai nikimbung' nikiyen nemeneng'a.
So hapana penda kushikashika na kupenda penda kusikiliza sikiliza mambo ya wafu wafu.
Neeku minyor ake aibung'ubung' aibung'ubung' aining'ining' imbaa ormeneng'a.
Hata wengine wanapenda wakifika zile vipindi ya tunatangaza kifo ya nani
Ata kulie.
Entangasa.
Ikifika anasema ngoja nifungulie redio nisikie nisikie habari nani wamekufa leo.
Leo taa matoning esidai. Kajo otuata naa kelong'ae.
Anaenda anafungulia redio.
Nebol oleng apon.
Ikifika hiyo kipindi ama ana time, anajua saa fulani itakuwa inatangazwa habari ya kifo.
Tenebaya ina etayiolito saa eeku saai keeya matangazo ya kifo.
Kifo ya nani, ya nani, ya nani. Na afungi kwanza ndio alafu anakaa karibu na redio.
Neton metaa kejo alo atua eredio.
Hiyo huyu chunga.
Ng'ura taa ilo amu esidai. Emanyisho.
Ukisikia hiyo, ikifika wakati huo anatangazwa mambo ya watu waliokufa, funga redio.
Enining ejo ake pebaya esaa naitangasai taara.
Funga redio.
Mitoki anya enkima penyo.
Wacha bana, hii kusikiliza sikiliza habari ya wafu, watu waliokufa.
Nepal. Nining imbaa ormeneng'a.
Tunatangaza kifo ya nani?
Nikitangasa ormeneng'a ajo oje.
Mazishi ya nani? Tunatangaza sisi kwao sijui ni wapi, sijui hata siku fulani.
Etua irure naa ore enkop enye ng'ae. Neoki
Na wewe unasema nini kake kabisa, ngoja nisikie kama kuna mtu wa kwetu.
niur ening'ito ainining'isho. Enaa ketii oltung'ani lang.
Mwisho atakuja mtu wa kwenu bila shaka.
Ore enabaiki nelotu oltung'ani linyi kaiko.
Achana na hizo vitu.
Tapala ntokitin naijo nena.
Bana kimbia kimbia.
Nemikwetikwet.
Penda ibada za Mungu.
Tenyorra esita ewueji netii naboisho oltung'anak lenkai.
Penda mahali kuna ushirika watu wa Mungu. Penda kuzungumza mambo yaliyo hai, mambo masafi.
Airoro mbaa naishu, mbaa sidain.
Tamani vitu vizuri.
Tang'uara ntokitin sidain, mbaa sidan, esidano
Tamani mambo mazuri. Usafi wa maisha, mdomo, mawazo, macho,
enkishui ondamunot,
safi, vitu safi.
ntokitin sidain, taa sidai.
Uwe msafi ili mapepo machafu yasipate mlango wa kuingia, wa kupitia.
Pemejing irpepoi ewuei nidurroki ewuei neimu.
Hata wengine wanapenda kwa Number 5, kuajiriwa.
Eneimiet.
Pia mapepo yanaweza kuingia kuajiriwa na watu wanaotumia mapepo, majini. Unaweza kuingiwa na pepo wachafu kama haujakaa vizuri na Mungu. Kuajiriwa na kukaa na watu ambao wanatumia mapepo, majini, nguvu za giza, hata wewe yakakuingia hizo vitu zao.
Tenikinger iltung'anak oota irpepoi ashu iljinii naa ekidim aimu inewueji.
Maana watu wanaoajiri, kwa mfano kama wale wanaotuzunguka,
Enaa ore iltung'anak oiger ootoni
hawaamini utoke kwao mpaka umekufa
miiruk piipuku toonkajijik enye nikihakikisha ajo itua.
ama wamekutumikisha.
Ashu kishomoita aasishore
Usitoke kwao,
pemimpang toowuejitin enye.
uwe mtumwa mpaka ufe mahali ukifanya kazi moja,
Niaku orrindik mpaka otua tinewueji iasita ake esiai nabo.
na utoke bure bila chochote
Nimpang miata ninye toki.
Na kukaa mahali ufanye kazi, uishi mahali miaka nenda mpaka utoke bure, hiyo ni laana.
Ore enidol ewueji nebo nias esiai nipuku miata toki naa oldeket ina.
Ni laana.
Oldeket.
Ukiona mtu amefanya kazi mahali miaka nenda na mwisho anatoka bure, ni nguvu za mapepo wachafu alitumikisha yeye na uchawi, na mwisho wanatoka bure bila chochote, ni laana.
Enidol oltung'ani otaasishe ilarin olarin tewueji nebo nepuku meeta toki naa oldeket ilo.
Au maisha yako unaishi tu hivyo, unaishiaga hivyo,
Ashu enkishui ake naa nejia ake kila
unafanya kazi kama osikiria,
nias unafanya kazi kama punda
kama osikiria,
enaa osikiria.
na mwisho unatoka bila kitu.
Ore enabayie nilo toonkaik narook.
Ni laana
Oldeket.
basi.
Oldeket torrono.
Lazima mahali mtu wa Mungu, mahali ambapo kuna hii mapepo wachafu katika haikutumikishi, lazima ufanye kazi na mwisho hapo utoke na kitu. Umenunua hata viti, umenunua kitanda, umenunua vitu ya ndani, umetoka kama ni mahali unapata pesa nzuri, umenunua kiwanja, umenunua plot, umenunua gari, umefanya weka biashara yako, you know, hiyo ndio.
Inyiang'u olorika, inyiang'u intokitin eatua aji, inyiang'u emplot, inyiang'u engarri, ipika biashara ino sidai.
Sasa ukiona hauna mawazo hayo kufanya kuwa na vitu ya thamani kwa maisha yako, elewa unaandamwa na roho hii ya laana ambayo yamkini, chunguza wale watu ambao unawafanyia kazi ni watu wa jinsi gani, maana hawataki mtu atoke na kitu kwao mpaka.
Enidol.